Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah wasallim allahumma taslima ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Kwanza kabla tujaanza darsa, tunapenda kurudia kusema tunawashukuru wale wote ambao walichangia upatikanaji wa vifaa, na bado kuna watu wanauliza kuhusu vifaa vipi. Jibu lake ni kwamba kuhusu vifaa tulivyokuwa tunahitaji, alhamdulillahi rabbil alamin, vimepatikana vyote kwa mahitaji yetu tulikuwa tunahitaji kwa wakati huu. Kwa hiyo taarifa tulishaitoa, lakini pia tunaendelea kutoa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wote waliotoa kiwango chochote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape badala ya kile walichotoa na ziada, na wale ambao walikuwa na nia ambao mpaka leo wanatuuliza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe nao kwa uzuri wa nia zao. Amin. Darasa letu la leo ni matumizi ya surati al-Ikhlas. Matumizi ya Suratul Ikhlasi. Katika darasa lililokwisha pita tulitoa wasifu wa Suratul Ikhlas, tulitoa wasifu. Leo tunaleta matumizi ya Suratul Ikhlas. Matumizi ya kwanza, Suratul Ikhlasi kujikinga na shirki. Kujikinga na shirki. Utaitumiaje? Kila siku kabla hujaingia kulala usome Suratul Ikhlasi na Suratul Kafirun. Usome Suratul Ikhlasi na usome Suratul Kafirun, yani kul ya ayyuhal kafirun na Suratul Ikhlas. Ukiwa na kanuni ya kusoma Suratul Ikhlasi kila siku unapoingia kitandani kwa kulala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na shirki, atakuepusha na shirki. Isome Suratul Ikhlasi mara moja tu na usome Suratul Kafiruna mara moja tu, alafu omba Mwenyezi Mungu na kuomba kwa baraka ya Qur'ani yako nikinge na ushirikina. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kukukinga. Hautotoka duniani ukiwa ni mushiriki, utatoka duniani ukiwa ni Muislamu. Matumizi ya pili, ukiwa na kanuni, matumizi ya pili ni kukidhiwa haja. Matumizi ya pili ni kukidhiwa haja, kukidhiwa haja. Ukiwa na kanuni ya kusoma Suratul Ikhlasi kila siku ya Jumapili wakati jua linaanza kuchomoza ukaisoma mara 10. Ukiwa na kanuni ya kudumu kuisoma Suratul Ikhlasi kila siku ya Jumapili wakati jua linaanza kuchomoza ukaisoma mara 10, basi ukiwa na kaida kusoma hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuingiza katika wale ambao wakiomba dua hujibiwa. Wakiomba dua hujibiwa. Unaweza kusema mbona sungusungu anasema wakiomba dua hujibiwa? Je, Mwenyezi Mungu huwa ajibu dua? La, Mwenyezi Mungu anajibu dua. Ikiombwa Mwenyezi Mungu anajibu dua. Lakini kuna wale ambao huwa wanajibiwa baada ya kuwa umepita muda mrefu. Mwenyezi Mungu atajalia, atakujibu dua katika kitambo kifupi. Atakujibu dua katika kitambo kifupi. Kwa hiyo matumizi ya pili ni kujibiwa dua, Kujibiwa dua ni kuisoma Suratul Ikhlasi Qul huwallahu ahad mpaka mwisho mara 10 kila siku ya Jumapili wakati jua linachomoza. Uwe na kaida hiyo, ufanye kama ni moja kati ya uradi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu katika wale ambao wenye kujibiwa dua, atakuingiza katika ambao wanajibiwa dua. Matumizi ya tatu, kuomba kufutiwa madhambi. Kuomba kufutiwa madhambi. Mtu ambaye ana kanuni ya kusoma Suratul Ikhlasi mara 50 kila siku, akiisoma Suratul Ikhlas mara 50 kila siku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anamfutia madhambi yake. Matumizi ya tatu ya Suratul Ikhlasi ni kufutiwa madhambi. Na tunajua sisi tunakuangwao nyingi, tunajikwaa mara nyingi, ibada nyingi hatuzifanyi kamilifu. Basi mtu akiwa kawaida ya kuisoma Suratul Ikhlasi kila siku mara 51, Mwenyezi Mungu atakuwa akimfutia madhambi yake. Na tusemi kwamba uache kufanya ibada zingine ukae tukaanza kusoma Ikhlasi ufutiwe madhambi, la, ibada zingine unafanya kama kawaida. Na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, binadamu wote ni wenye makosa, lakini wazuri wenye makosa ni wale ambao huwa wanaomba toba. Kwa hiyo moja kati ya toba na kuomba maghfira ni kusoma Suratul Ikhlasi mara 51 kwa kila siku. Pia matumizi ya nne ni kuomba kukingwa na moto. Kuomba kukingwa na moto. Unaifanyaje? Unaisoma Surati Ikhlasi mara 100. Unaisoma Surati Ikhlasi mara 100. Kwa kudumu nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kukukinga na moto. Suratul Ikhlas mtu akiisoma mara 100 kila siku, mara 100 kila siku, akamwomba Mwenyezi Mungu amkinge na adhabu ya moto, amwepushe na moto, Mwenyezi Mungu atamwepusha na adhabu ya moto. Kama nilivyosema hapo kitambo, usiwe kwamba hufanyi ibada alafu ukasema tu kwamba nitasoma Ikhlasi ili niepushwe na moto. La, manufaa yake ni kwa yule ambaye anafanya ibada yake, lakini akaifanya Surati Ikhlas ni kama uradi wake, anaisoma mara 100 kila siku. Kwa hiyo tumesoma hapo nyuma kufutiwa madhambi ni kusoma mara 51. Kwa hiyo ukiisoma mara 151 unapata yote mawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na watu ambao hawatoingia motoni. Kwa hiyo matumizi ya nne ya Suratul Ikhlasi ni kuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Unaisoma mara 100 kwa kila siku. Na sisi wakati huu sisi katika wakati huu tumekuwa ni wavivu sana wa kufanya nyiradi. Na wako baadhi ya wanachuoni wanasema ukitaka vizuri hasa kuepushwa na moto, isome Surati Ikhlasi ndani ya rakaa mbili, yani usali rakaa mbili zozote, rakaa mbili zozote, halafu ukasoma Surati Ikhlasi mara 100. Yani rakaa ya kwanza ukasoma Surati Ikhlasi mara 50 na ya pili mara 50. Wanasema hii ndiyo bora zaidi kuliko kuwa unaisoma tu. Na sisi kama nilivyosema ni wavivu sana kufanya nyiradi. Wako watu walikuwa wakifanya nyiradi mara 10,000, 12,000, mara 100,000. Na wako wengine walijiwekea masaa. Kwa mfano Ibn Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alaihi, yeye alijiwekea masaa Kwamba akimaliza salatu subuhu anafanya nyiradi zake, anafanya nyiradi mpaka unapokaribia muda wa kumalizika muda wa dhuha. Akimaliza salati subuhi anafanya uradi mpaka kukaribia kumalizika muda wa dhuha, anakuwa amekomeka hapo. Sasa sisi watu hatuna kanuni, mtu akujipangia kwamba nitafanya uradi mara masaa mawili, masaa matatu kwa siku, hatuna kanuni. Mara leo tunafanya, mara tufanye. Kwa hiyo Suratul Ikhlasi matumizi ya nne ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa mwenye kuisoma kumkinga na adhabu ya moto. Unaisoma mara 100 kila siku. Na wanachuoni wanasema ni vizuri ikasomwa kwenye rakaa mbili zozote. Unaweza kusali rakaa mbili za haja, rakaa mbili za lillah, kwenye tasbihi, kwenye rakaa zako za kuswali usiku. Hivyo inakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye anazisoma tu nje ya swala. Matumizi ya tano ya Suratul Ikhlas. Matumizi ya tano ya Suratul Ikhlas kwa mtu ambaye huisoma mara kwa mara, yani kwa idadi nyingi. Hawakutaja idadi. Hawakutaja idadi. Kwa mtu ambaye ana kawaida ya kuisoma mara nyingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsalimisha na adhabu ya kaburi, na akifa atakufa na shahada. Kwa mtu ambaye ana kanuni ya kuisoma Suratul Ikhlas mara nyingi, hawakutaja idadi. Kwa hiyo unaweza kujipangia kila baada ya sala au kwenye kazi zako unasoma unasoma unasoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kukukinga na adhabu ya kaburi, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa neno la shahada wakati wa kutaka kufa. Sababu tunajua sura yenyewe ilivyo, tumetaja kule wasifu wake. Matumizi haya wengi wetu hawapendi sana haya ya kukidhiwa, sijui kupewa shahada, kuepushwa na ukafiri. Watu wengi hawapendi haya, lakini ni matumizi katika matumizi ya Suratul Ikhlas. Unaona yanakwenda sana kiikhlasi, ikhlasi sana. Kwa hiyo matumizi ya tano tumesema mtu akidumu kuisoma mara kwa mara, mara nyingi kwa siku, basi akifa Mwenyezi Mungu atamsalimisha na adhabu ya kaburi, lakini pia atampa kalimatu shahada wakati anatoka roho yake, lakini pia Mwenyezi Mungu atamjalia kupita wepesi katika njia ya sirati. Kwa hiyo utapata matatu kwa mtu ambaye anaisoma mara kwa mara, mara kasoma mara 10, mara mara 12, mara mara 5, mara mara 4, mara mara 80. Ukiwa una kanuni ya kuisoma hivyo mara kwa mara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii faida tano anakupa mambo matatu: atakukinga na adhabu ya kaburini, atajalia utakufa na kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na pia atajalia kwenye sirati utakuwa ni mwepesi wa kuvuka kwenye njia ya sirati. Hayo ni matumizi ya tano ya Suratul Ikhlas. Matumizi ya sita kwa mtu ambaye atakayedumu pia kuisoma mara 100 na zaidi, akaisoma mara 100 na zaidi kwa siku, akawa anaisoma kwa nia ya kumuomba Mwenyezi Mungu amtengenezee kizazi chake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtengenezea kizazi chake. Matumizi ya sita ya Suratul Ikhlasi kwa mtu ambaye atakuwa anaisoma mara 100 na zaidi kwa siku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mtu huyo uzuri katika kizazi chake, akimwomba Mwenyezi Mungu amtengenezee kizazi chake watoto, wajukuu, vitukuu, hivyo Mwenyezi Mungu atamtengenezea kwa sura ya Ikhlas. Lakini uwe na kanuni ya kuisoma mara 100 kwa siku. Kwa hiyo basi, huko nyuma tumesema kuna jinsi ya kuisoma mara 100, Mwenyezi Mungu akupe kitu. Ukisoma mara 100 tu atakupa hiki na kile cha nyuma tulichosema. Kwa hiyo matumizi ya sita ya Suratul Ikhlas Mtu akisoma qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, akisoma mara 100 kila siku, akaomba Mwenyezi Mungu amtengenezee kizazi chake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambarikia kwenye kizazi chake, kitakuwa ni kizuri. Na utakuta ni muhimu sana kwa wakati huu, kwa sababu watoto wametushinda kuwalea. Watoto wamekuwa hawasikii wazazi wao. Kwa kuwasaidia watoto pia, manake moja kati haki ya mtoto anayemdai mzazi wake ni mzazi kumwombea dua mtoto wake. Katika haki ambayo mtoto anadai kwa mzazi, mzazi anatakiwa kumfanyia mtoto ni kumwombea dua mtoto wake katika mambo ya kheri. Kwa hiyo tuwe na kanuni ya kutumia sura hii pia. Wameifanyia kazi watu waliopita, watu watukufu, wakaona katika manufaa yake inanufaisha hivyo. Matumizi ya saba ya surati Ikhlas. Ukiisoma sura hii mara 100 na ukakariri kwenye kila mara jina la Mwenyezi Mungu As-Samadu, ukiisoma sura hii mara 100 na ukakariri jina la Mwenyezi Mungu lile Samad, kwa mfano ukasoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ukasema ya Samad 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 mara 7, ukarudi tena Bismillahir Rahmanir Rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya Samad ya Samad ya Samad ya Samad ya Samad ya Samad mara 7. Ukasoma kwa mtindo huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia riziki yako itakuwa ni katika riziki ya halali, na wala ikitokea msukosuko wa chakula hutakosa chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kipato chako kitakuwa ni kipato cha halali. Yaani Mwenyezi Mungu anaweza akamgeuza mtu ambaye ana kipato cha haramu kwa moyo wake wa kumwomba Mwenyezi Mungu akamjalia akaingia katika kutafuta riziki ya halali. Narudia, matumizi ya saba ya surati Ikhlas kwa mtu atakayesoma mara 100 kwa siku na kila baada ya mara moja akakariri jina la Mwenyezi Mungu Samad mara 7, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kupata kipato cha halali, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru na njaa kwenye familia yake, atamnusuru na njaa. Yaani ina maana kwamba hata kama ukikosa huwezi kukosa kabisa. Na hii hatuzungumzii njaa peke yake. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kufanya kipato chako kikawa kigumu wakati una kazi ya kufanya, hata kama ni dogo, hata kama umejipangia kuuza mchicha. Kuna wale wengine wanapita mjitani, mashaallah, wanaokota makopo. Mwenyezi Mungu ataikuza riziki yako kwenye hiyo hiyo kazi unaoifanya hiyo, ili mradi tu iwe ni ya halali, na kama ni ya haramu muombe Mwenyezi Mungu akujalie uiache ya haramu uingie katika halali. Uisome kwa utaratibu nilosema. Na ni sura fupi tu, ni sura fupi tu. Kwa hiyo ukisoma mara 100 ukakariri Samadu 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 mara 7, haishindikani. Hayo ni matumizi ya saba. Matumizi ya nane ya surati Ikhlasi. Matumizi ya nane ya surati Ikhlas kwa mtu ambaye ni mkulima, kwa mtu ambaye ni mkulima. Mkulima unataka kwenda kupanda mazao yako. Kuna watu wengine wanalaumu kwamba mimi nimepanda lakini mavuno yalivyokuja sio sasa, nimepanda na mvua zimenyesha vizuri na hivyo wenzangu wamevuna zaidi kuliko mimi. Sasa kwa mkulima, matumizi ya nane Ikhlas, mkulima ukiisoma, kisomea mbegu zile mbegu unazotaka kwenda kuzipanda ukazisomea, na sio lazima uchukue labda unataka kupanda labda gunia zima ukashua gunia zima, la, unaweza kuchukua kilo kadhaa kama kilo 20, kilo 30, ukazisomea Suratul Ikhlasi mara 100, lakini kila baada ya moja ukakariri jina la Mwenyezi Mungu Samadu mara 135. Ina kazi kidogo hapo.
Matumizi ya nane ya Surati Ikhlasi kwa mkulima, mazao yote anataka kulima, matikiti, nataka kulima si mpunga, mahindi, si chooko, ufuta, mpamba, mazao yote unataka kulima, chukua mbegu za yale mazao yako, yasomee Surati Ikhlasi mara 100, lakini kila unapomaliza moja soma neno ya Swamadu, ilo jina ya Swamadu mara 135. Ya Samadu, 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 ya Samadu mara 135. Rudi tena kwenye Surati Ikhlas, soma hivi. Na unaweza si ukawa sio peke yako, unaweza ukahudhurisha na wenzako pale, mkawa wanne watano, mkasoma kwa idadi, mnasoma mara 100, mnaweza kugawana, bwana wewe soma 25, 25, 25. Lakini kila unapomaliza moja lete jina la Mwenyezi Mungu ya Swamadu, ya Swamadu, ya Swamadu mara 135. Ukisomea zile mbegu zile, ukawa unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akileta mazao, ataleta mazao, utavuna vizuri zaidi. Na pia Mwenyezi Mungu atakukinga na wale wakulima wale ambao huwa wanafanyia mazao ya wenzao uchawi. Mwenyezi Mungu atakukinga na hiyo shari. Na hii tumemwonyesha kijana wetu mmoja, mashallah, mpaka watu wamemfuata kumuomba mbegu anazopanda, kwamba mbona mbegu unazopanda ni kama za kwetu, hebu tupe mbegu zako. Sasa hawezi kuwapa kwa sababu anazisomea, anataka akawapa utajiri. Kwa hiyo matumizi ya Surati Ikhlasi kwa mkulima, achukue mbegu zake, hata kama sio zote, zile alizosomea zile akimaliza kuzisomea aende akazichanganya na zile zingine, halafu ndio apande. Au kama unataka zote ukazihudhurisha ukasoma, ni sawa pia, ni wewe tu. Surati Ikhlas mara 100 na kila baada mara moja soma ya Samadu, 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 ya Samadu. Ni masaa hayo utakata hapo, karibuni masaa matatu utakata hapo, lakini ndiyo kazi hiyo na ni ibada hiyo. Pamoja kwamba unasomea mbegu zimee vizuri, lakini unapewa thawabu kwa sababu unasoma Qur'ani na unamtaja Mwenyezi Mungu katika moja kati ya majina yake, unapata thawabu. Hiyo ni faida ya nane. Faida ya tisa, kwa mtu ambaye anahisi unyonge kwenye jamii, yani ananyanyapaliwa, ni mnyonge, au ni mtu ambaye ana cheo lakini watu wanamdharau bila sababu. Kwa mtu ambaye anahitaji ujasiri, ananyanyapaliwa huyu mtu. Kuna watu wengine humu wana elimu lakini wanadhalilishwa na watu wa ovyo tu. Kuna watu wengine ni matajiri lakini utaona katika utajiri anaibiwa ibiwa ovyo hivi, anaibiwa ibiwa ovyo. Sasa katika matumizi ya tisa ni kuisoma hii Surati al-Ikhlasi mara 100 hivyo hivyo kama ulivyoisoma kwenye ile matumizi ya nane mara 100, lakini kila baada ya 100 soma ya Samad, ya Samad, ya Samad mara 135. Uombe Mwenyezi Mungu akupe iza, akupe utisho. Sasa wewe una elimu tena, alafu wanatokea watu wa ovyo ovyo bwana, wanakuja kukujaji bwana, inakuwaje? Mungu amekupa pesa, Mungu akupa watoto. Wako watu wanadharuliwa hata na watoto wao. Wako watu watoto wao hawasikii. Soma Surati Ikhlasi mara 100 na mara 100, lakini kila baada ya 100 leta neno ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu mara 130. Rudi tena bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu. Uombe Mwenyezi Mungu atakupa isa, atakupa isa. Faida matumizi ya 10 ya Surati Ikhlas kwa mtu ambaye ana haja, kwa mtu ambaye ana haja lakini haja ile haikidhiwi, aisome Surati Ikhlas mara 100, Lakini akusudia wakati wa usiku. Aisome Surati Ikhlas mara 1000, mara 1000. Aisome Surati Ikhlas mara 1000. Anasoma, akifika 100 anatia manuizi yake. Mwenyezi Mungu nakuomba haja yangu hii naiomba kwa Sheikh Isa, na Sheikh Isa na uwezo Mwenyezi Mungu mlainishe moyo wake, muelekeze kwangu, angalau anikidhie haja hii. Unampenda binti mcha Mungu, ana vigezo vya kuolewa, na wewe una uwezo wa kuishi naye, anakubali anakataa, anakubali anakataa. Suratu Ikhlasi isome mara 1000. Omba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kama binti huyu ana kheri na mimi, basi mjalie. Hata yeye mwanamke wewe, kuna mwanamume ambaye unaona haja yako, ningeolewa na fulani, kwa jinsi alivyo mimi ningekuwa ni mcha Mungu zaidi. Basi soma Surati Ikhlasi mara 1000, halafu muombe Mwenyezi Mungu. Lakini sura hiyo utaisoma kwa muda wa siku 7. Utasoma kwa muda wa siku 7. Kila siku alfu, kila siku alfu, kila siku alfu, kila siku alfu. Na kama wewe huli mambo ya haramu haya, na kama ni mwanamke ambaye huweki makucha rangi nini, uko vizuri, yani mwili wako, inaweza kafika hata kabla ya siku 7 kakidhiwa haja. Suratul Ikhlas kwa mtu ambaye ana haja basi akidhiwe. Na watu wanatafuta kazi hawapati, na wewe una vyeti vizuri, una uwezo mzuri, tabia yako nzuri. Watu wengi wanaponzwa na tabia, lakini wanasema idha saati tabi'atuka tu'adhibu nafsaka, tabia yako ikiwa mbaya utajiadhibu wewe mwenyewe. Na watu wengi wanaadhibiwa na tabia yao wao wenyewe. Kwa unajua mimi tabia yangu nikaa kwenye kazi ya mtu naiheshimu, sileti uswahili uswahili, lakini hudumu kazini, inawezekana hudumu. Soma Sura Ikhlas mara 1000 kila siku kwa muda wa siku 7, kila siku mwombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Qur'ani atakukidhia haja yako. Ya 11, kwa mtu ambaye, ya 11 na ya mwisho, matumizi ya 11 na ya mwisho, kwa mtu ambaye ana jambo kubwa sana kwenye jamii, kwa mtu ambaye ana jambo kubwa sana kwenye jamii. Na hapa nakusudia wale watu ambao wana staff lakini wanaangaishwa katika mafao yao. Hilo ni jambo kubwa sana, unajua jambo kubwa sana hilo. Au unakuta kuna mtu mwingine ana watoto lakini watoto wamekwenda miaka, anapata salamu wapo tu lakini hawaji nyumbani. Unajua ni jambo kubwa sana hilo. Au kwa mtu ambaye amedhulumiwa haki yake, umedhulumiwa haki, watu wamekuja wamefanya mizengwe, ulikuwa unadaiwa na kabenki hivi, wakaja kuuza nyumba yako kwa mizengwe mizengwe, mtu amekusingizia kesi. Watu wanasingiziwa kesi siku hizi, wengine hawafanyi, na wako wengi, wako baadhi ya maustazi wetu hapa Mwanza walisingiziwa kubaka watoto, lakini kathibitika kwamba sio kweli. Sasa umesingiziwa hivyo, lakini umetiwa ndani kwa dhulma. Hii matumizi ya 11 sura Ikhlas ni mtu ambaye ana jambo kubwa. Una jambo serikalini unadai, umesupply vitu serikalini, lakini unapigwa chenga, na unajua serikali sio ya mtu mmoja, unazungushwa. Nimeeleweka eh? Umewakopesha watu pesa nyingi, lakini watu wanalipa kusuasua. Sasa fanyaje? Soma Surati Ikhlas, isome usiku wa kuamkia Ijumaa. Nikisema usiku wa kuamkia Ijumaa ni Jumamosi, ni Alhamisi kwenda Ijumaa, Alhamisi usiku kwenda Ijumaa. Utaisomaje? Unatakiwa uisome sura hiyo mara 66 tu, mara 66. Ukimaliza kuisoma Suratul Ikhlas mara 66, kariri jina la Mwenyezi Mungu ya Allahu mara 5931. Usizidishi wala usipunguzi, usizidishe wala usipunguzi.
Isome Surati Ikhlas mara 66 tu, ni idadi chache, lakini ukimaliza hapo soma jina la Allah, kwa sababu tunajua ni qul huwallahu. Usome hilo jina la Mwenyezi Mungu mara 5931. Muombe Mwenyezi Mungu. Na kama umesoma Alhamisi hii kuamkia Ijumaa, wiki kapita bado, piga tena. Hauwezi kumaliza mwezi. Kama cheki ilikuwa imesimama kule serikalini kule, watakuita bwana, hebu njoo cheki yako tayari. Kama kuna mafao watu wanakuzungusha, bifadhilillahi wa bibarakati alqurani utapata mafao yako. Nafikiria nitakuwa nimeeleweka. Tuishilize hapo matumizi 11 ya Surati Ikhlasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.